Ndugu zangu, nayasema haya yakitoka kwenye vilindi vya moyo wangu, sio kufurahisha nafsi yangu, la hasha. Nayasema haya ili liwe funzo kwa watu wengine. Hivyo usiwe na tamaa katika maisha na kutamani vitu vikubwa wakati muda haujafika. Mtegemee sana Mungu kwenye kila jambo. Hivyo sikiliza kisha jifunze. Na pia sio kila mjumbe anayesema nitakusaidia ni kweli atakusaidia. Wengine ni mawakala wa shetani. Karibu sana kwenye simulizi yetu Mjumbe sehemu ya kwanza. Mtunzi wa simulizi hii ni Isaac Kanyankole, anayepatikana kwa nambari za simu 0625915000. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment na kusimuliwa nami Fetty Divah. Tunaopatikana kwa nambari za simu 0712 50 51 63. Subscribe YouTube channel yetu Simulizi Mix na pia to follow Instagram at Simulizi Mix. Mjumbe sehemu ya kwanza. Nilishtuka nikiwa kwenye chumba ambacho kina watu na watu hao hawakutamanika kuwatazama usoni mwao, maana walionekana kutokwa na udenda midomoni mwao na hata walikuwa hawafai kutazama mara mbili. Katika chumba hicho kilitisha sana. Aha, unapaswa kuishi humo kwenye chumba ndani ya miezi 4 ukiwa unasafishwa nyota yako, na pia utaishi kama wanavyoishi, utakula chakula kama chao wanachokula. Sauti ilisikika kutoka nje ya mlango, na sauti hiyo iligofya sana, maana kila neno lililotoka lilitoka kwa namna yake. Mshtuko. Nikiwa bado natazama wale viumbe ambao walionekana na wao kunitazama kwa hali ya juu, walianza kunisogelea huku wakiwa wananguruma. Nilianza kutetemeka huku haja ndogo ilianza kunitoka. Moyo nao ulidunda kwa mara kadhaa. E Mungu wangu, niepushe na kikombe hiki. Nilisali huku nikiwa natetemeka na sikujua hata sala hiyo niliweza kuipata wapi, maana sikuwa hata mpenzi wa kusali. Miaka 2 nyuma ilikuwa ni siku ambayo matokeo ya kidato cha 4 yalitoka, hivyo kila mwanafunzi alijawa na wasiwasi mkubwa sana. Kila mmoja alituma wenzake ambao walikuwa si waoga wawaangalizie matokeo yao, na mimi nilikuwa ni mmoja wao ambaye alijua alikuwa anasubiria matokeo hayo. Shabani, naomba uniangalizie namba 0057. Nilimwambia Shabani aliyekuwa kwenye kompyuta akitazama wanafunzi wa shule yetu. Sawa, usio na shaka. Shabani aliitikia huku akianza kutazama namba hiyo. Nilijawa na wasiwasi mkubwa kila alipokuwa anaruka sehemu na kutazama sehemu nyingine. Da, Franki, umepasua vizuri sana. Yaani una wastani wa daraja la pili. Shabani aliongea huku akiwa ananitazama usoni. Sio siri, baada ya kusikia kuwa nimeshinda, ilinibidi nijitazame mimi mwenyewe huku nikiwa nina furaha isiyo na kifani. Ni kweli, lazima furaha iwepo. Ni nani ambaye ataona ameshinda abaki kimya? Nilitoka internet cafe huku nikiwa nina furaha kubwa sana. Nilienda moja kwa moja mpaka nyumbani. Kitendo cha kufika tu nyumbani, nilimrukia mama huku nikiwa nina furaha kubwa sana. Mwanangu, vipi mbona leo umekuwa na furaha kubwa mwanangu? Mama aliniuliza huku akiwa anaonekana wazi kushangazwa na furaha yangu. Oh mama, matokeo yameweza kutoka, hivyo mwanao nimeshinda. Oh mwanangu, hongera sana, umeshinda vipi? Si unajua sijui chochote mwanangu.
Mama aliniuliza huku akiwa ananitazama kwa umakini wa hali ya juu sana. Nimeshinda wastani wa daraja la pili, hivyo mwakani naenda kidato cha tano. Niliongea huku nikiwa namkumbatia mama. Mwanangu, sio kwamba sitaki usome, ila angalia na uchumi wa nyumbani. Yaani hapa umemaliza shule, shuleni bado unadaiwa ada. Sasa mimi kweli nitaweza kulipa ada ya kidato cha tano? Mama aliongea akiwa amenikumbatia huku machozi akianza kumbubujika. Ni kweli mama, ila natamani nisome mama, ili niweze kukutoa katika dhiki hizi. Niliongea huku nikiwa nalia baada ya kujua fika sitoweza kuendelea na kidato cha tano. Najua hilo mwanangu, ila sina jinsi ya kufanya, na unamuona baba yako kila siku yeye ni kunywa pombe tu, hakuna anachosaidia ndani. Ona hata wadogo zako wanaenda shule na sare zisizotamanika kuvaa. Mama safari hii aliongea huku akiwa anainua mikono juu na kumuomba Mungu. Mimi nilibaki nikiwa nalia huku nikijilaumu kuzaliwa katika familia ya kimaskini. Hakika wewe msikilizaji, baki kuyasikia haya yasikufike wewe. Yaani, kuna sehemu unaweza kuamini kuwa Mungu hayupo kwa ajili ya shida kama hizi. Sikuweza kukubali, ilinibidi kuanza kwenda mkoani ili niweze kutazama kama nitaweza kufanikiwa kupata msaada hata kwa kulipiwa na watu. Lakini nako juhudi zangu zote ziligonga mwamba. Nilizuiliwa getini huku mlinzi akidai nimuoneshe kibali cha kuonana na mkuu wa mkoa. Nilimsihi sana mlinzi, lakini mlinzi hakuweza kukubali, alinikatalia katu katu kuingia ndani. Nilirudi nyumbani huku nikiwa nalia. Sikuweza hata siku hiyo kula, maana nilijawa na hasira kubwa sana. Wewe mwanaume, nataka kodi yangu. Kama leo haulipi, naomba mnipe chumba changu. Mwenye nyumba aliongea huku akiwa anapiga mlango. Mwenye nyumba, mambo kwa sasa hayajakaa sawa, ila yakikaa sawa nitakupatia pesa zako. Baba aliongea huku akiwa anatoka nje. Hilo umeligundua leo? Ehe, mara ngapi nawapa ofa ya kutafuta kodi yangu? Jamani, vijana wangu, toeni vyombo vyote nje, nataka chumba changu. Na kweli vijana kama wanne walitoka nje na kuingia ndani, walianza kutoa kila kitu chetu nje huku akirusha. Mama alijaribu kumsihi mwenye nyumba huyo alionekana wazi kutaharuka, lakini mwenye nyumba hakuweza kusikiliza kitu chochote kutoka kwa mama. Kila mtu alizingira sehemu hiyo na kutazama sisi. Siku hiyo tulionekana waigizaji. Funzo: kila changamoto zina wakati wake, na pia kukata tamaa mapema sio jambo jema. Shida zisikufanye kutoamini Mungu yupo. Epuka hilo, Mungu yupo kila wakati na kila muda. Changamoto ni sehemu ya maisha. Naam, huu ndio mwisho wa sehemu yetu ya kwanza ya simulizi yetu Mjumbe. Usikose basi kuungana nami sehemu inayofuata ili tuweze kujua ni yepi yaliendelea, lakini pia usikose kufuatilia simulizi zetu zingine zinazotolewa na Simulizi Mix Entertainment kwa kusubscribe YouTube channel yetu Simulizi Mix.